Jina mimi naitwa Fredrick Nshekanabo, ni afisa mkuu wa fedha, lakini niko hapa kama afisa mkuu mtendaji, kaimu afisa mkuu mtendaji. Tumekuwa na app ya SimBanking na tumekuwa tukifanyia kazi maoni ya wateja na tumekuwa tukiendelea kuboresha huduma zetu ikiwemo huduma ya SimBanking, tukilenga hasa kuhakikisha kwamba tunatoa huduma bora kwa wateja, huduma ambayo ni rahisi kutumia kwa wateja, huduma ambayo ni salama kutumia na inaweza ikatumika kwa gharama nafuu. Leo hii tulivyozindua maboresho ya app yetu ya SimBanking, kikubwa ambacho utakikuta ni urahisi wa kutumia kwa mteja. Utaangalia kwa mfano vile vile tumezingatia usalama ambapo sasa mteja anaweza akatumia bios zake, anaweza akatumia kidole, anaweza akatumia sura yake, ambayo kimsingi hakuna yeyote ambaye anaweza akaiga sura ya mtu kuingia katika app. Na niwaambie Watanzania, ni benki ya kwanza kitanzania, lakini nafikiri hata katika Afrika kutumia bio katika kuingia katika hizi app za SimBanking. Na tunaweza ukafanya miamala mbalimbali, tumeboresha miamala ambayo inaweza ikafanywa katika SimBanking. Unaweza ukaona vile vile tumeboresha ile award kwa kutumia Tembo Award System, ambapo watumiaji wa app hii wanaweza wakajipatia award points ambazo wanaweza wakazitumia vile vile kufanya manunuzi katika sehemu mbalimbali ambapo tunalipa namba ya CRDB. Kwa hiyo ni washukuru kwanza nyewe waandishi wa habari na kazi kubwa ya kuwaelimisha Watanzania wote kuhusiana na matumizi ya app ya SimBanking iliyoboreshwa. Lakini ni waombe Watanzania wote wale ambao wana app hiyo ya SimBanking waweze kudownload na kuupdate app zao. Wale ambao hawaja download app ya SimBanking waweze kupakua app ya SimBanking na kuanza kuzitumia. Wale ambao hawajajiunga na CRDB, niwahakikishie tunazo huduma bora na tunazo huduma bora kupitia SimBanking. Wajiunge na CRDB na waweze kutumia huduma zetu bora zinazopatikana katika matawi yetu yaliyoko nchi nzima, lakini katika mitandao yetu mbalimbali ikiwemo SimBanking.
Lakini ina maana gani kiuchumi? Kila mnapo update ina maana gani kiuchumi, lakini pia serikali ina mchango gani katika kufikia hapa mlipofikia?
Kiuchumi kwetu sisi nia kubwa ni kuhakikisha kwamba tunatoa huduma jumuishi, huduma ambazo ni rahisi kumfikia mteja na ni rahisi kwa mteja kutumia. Kwa hiyo hii app inawezesha sisi kuwafikia wateja wengi ambao wanahitaji huduma za kifedha. Kwa hiyo kwetu sisi kiuchumi tunachangia kwa kuhakikisha kwamba tunarahisisha upatikanaji wa huduma za kifedha kwa Watanzania wote. Lakini kwa namna hiyo na kwa kuwajumuisha Watanzania katika financial services tunachangia mfano katika huduma za katika ukuaji wa uchumi, kwa sababu ni kwa njia hiyo unaweza ukaona tunarahisisha badala ya Watanzania kutumia cash katika kulipa na kununua au kutuma hela, inakuwa ni rahisi, inakomboa muda. Inaweza ukafanya malipo mahara kokote, unaweza ukafanya malipo kwa mtu hata aliyoko nje ya nchi kwa kutumia hiyo SimBanking, tofauti na vile mtu ambavyo inatakiwa asafiri kutoka mahara pamoja kwenda mahali pengine. Lakini ni salama. Tumeona mahali ambapo watu wamekuwa wakitumia fedha physical cash, kwa kutumia SimBanking ni rahisi kabisa kutuma hela au kupokea hela kupitia mtandao badala ya kutumia hela zile ambazo ni physical cash.
So naitwa Jacqueline Jackson, natokea kitengo cha Innovation and Digital Transformation, kitengo ambacho kinajihusisha na masuala ya ubunifu na mageuzi ya kidijitali. Mimi ni meneja mwandamizi wa ubunifu na ubunifu wa kidijitali. Kwa Kiingereza tunasema Senior Manager Digital Innovation. Sisi kazi kubwa tunaoifanya CRDB ni kuhakikisha solutions Ama huduma tunazozitoa, cha kwanza zinatatua matatizo ya mteja na changamoto zake zote ili kufanya maisha yake ya kibenki yawe sio maisha ambayo yanaingilia na maisha mengine. Tunamwezesha mteja kuishi maisha akiwa hana wasiwasi, akiwa hana mawazo, kwa sababu tunajua kwenye dunia ya sasa hivi maisha ya huduma za kibenki zimekuwa advanced, na sisi kama CRDB tumeendelea kuziboresha huduma hizo ili iwe ni rahisi kwa mteja kuishi maisha yake yote ya kimiamala kwenye simu yake bila mahangaiko. Huhitaji kwenda branch kufungua account, sim banking unaweza kufungua account. Huhitaji kwenda branch au kwa wakala kukata bima, sim banking unaweza kukata bima. Huhitaji kila siku na miamala yako ile inayojirudia na kujirudia na kujirudia. Huhitaji kila saa nimekumbuka giza nimenunua luku, sim banking na kuwezesha kufanya muamala mara moja, mingine unaiachia sim banking. Lakini vile vile kikubwa kuliko yote, sim banking ndo mobile banking pekee inayotoa huduma nyingi zote, yani karibia zote bure bila makato yoyote.
Shoprite.